Mwana HAS_BILLION, ukipata nafasi ya kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii utakutana na posti ambayo Mkaliwenu aliiweka kwenye akaunti yake ya Instagram na akadai ya kwamba mtoto wa JaclineWolper atakapoweza kuachiwa tu basi angalitamani waweze kupima DNA. Lakini pia mwana HAS_BILLION, kama unaokumbuka mkasa wa Harmorapa, basi kwa upande wake pia naye amekuja vile vile. Amepost kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na mrembo JaclineWolper akawa amekutana nayo, ikabidi amshambulie na kumwambia kwamba sihitaji kuona kitu kama hicho na sitamani kuona tunafika pabaya, nahitaji cha kwanza kabisa uweze kufuta hicho ambacho umekiweka kwenye akaunti yake wa Instagram. Alichokiandika Mkaliwenu alikuwa ameandika hivi: sijui na mimi niseme ukweli kama mtoto wa WOLPER Stylish ni wa kwangu au nisubiri mpaka amuonyeshe kwanza sura yake kama kafanana na mimi ili nitake tukapime DNA. Sasa mara baada ya kuweza kuongea vile, kumekuwa na message ndefu ambayo imeandikwa of course na WOLPER. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao yeye ameamua kuweza kumtukana. Of course amemuonya kwa matusi makubwa sana, lakini mimi nitakusomea tu ujumbe kwa kifupi usikilize na uelewe maana halisi ambayo WOLPER alikuwa ameiongea. Yeye amesema hivi: E bwana, kama wewe hujawahi kufanyiwa jambo lolote lile baya, hakika basi ukifanya hivyo mimi nitalifanya jambo baya kwa ajili yako, halafu nitajipeleka mimi mwenyewe jela, na ninakwambia kwamba mimi pamoja na wewe tutagawana majengo. Yaani kama hutofuta kile ambacho umekiandika, basi mimi pamoja na wewe tutagawana majengo. Kuna baadhi ya wana HAS_BILLION ambao hawakupata nafasi ya kuweza kukutana kile ambacho alikuwa amepata nafasi ya kuweza kukiweka hewani, basi najua pia watakuwa wamepata nafasi ya kuweza kusoma kidogo picha na kutazama kidogo baadhi ya maneno ambayo aliandika Mkaliwenu, lakini kwenye maneno ya WOLPER tuwezi kuyaweka hewani, ametukana sana. Lakini pia wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kuona video ambao Harmorapa pia aliweza kukumbwa na kazia mara baada ya kuweza kusema kwamba mtoto wa mrembo, namzungumzia Lulu, kwamba ni wa kwake, alivyowahi kukutana na lile jambo, basi wacha nikuache na hilo uweze kusikiliza pia na we mkasa ulikuwa vipi, na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa.
Kupitia udhalilishaji uliotokea jana wa kumdhalilisha huyo kijana, wa kumpiga, kumteka, kumpeleka sehemu isiyojulikana, kumnyang'anya hela zake milioni 5 na 800,000, si ndio? Umeelewa? Ambazo alichukua kwa ajili ya kwenda kufanya nyimbo zake audio na shooting. Umeelewa? Mimi kama Akida OG niliamua kumsaidia Harmorapa jana nikiwa nasafiri, na nikambeba na gari yangu kumpeleka mpaka Sinza, kumwacha na mimi kuelekea safari nilikuwa nasafiri. Habari zenu jamani. Naitwa Akida OG, ni mkurugenzi wa makampuni mawili, Akida OG Entertainment, Akida Agent and Supplier. Niko hapa sio kwa ajili ya mapenzi ya Harmorapa na wewe jamaa yake. Niko hapa kwa ajili ya udhalilishaji waliozalisha jina langu na kumdhalilisha huyu kijana wangu. Kwanza niko hapa kwa ajili ya kulani tukio lililotokea jana. Tukio lililotokea jana la kinyama sana. Tukio lililofanywa na mwandishi wa habari sio zuri kwa jamii. Kwanza natoa shutuma na nalani vikali kwa mwandishi kwa jina anaitwa Due, nafikiri ni wa Wasafi, si ndio? Natoa malalamiko yangu makubwa kwa Due na media nzima ya Wasafi kwamba kitendo alichokifanya sio kizuri, ni cha kinyama na cha uzalishaji. Basi kupitia udhalilishaji uliotokea jana wa kumdhalilisha huyo kijana, wa kumpiga, kumteka, kumpeleka sehemu isiyojulikana, kumnyang'anya hela zake milioni 5 na 800,000, si ndio? Umeelewa? Ambazo alichukua kwa ajili ya kwenda kufanya nyimbo zake audio na shooting. Umeelewa? Mimi kama Akida OG niliamua kumsaidia Harmorapa jana nikiwa nasafiri, na nikambeba na gari yangu kumpeleka mpaka Sinza, kumwacha na mimi kuelekea safari nilikuwa nasafiri. Baada ya masaa mawili ananipigia simu kwamba hela ulizonipa bosi zimechukuliwa na hapa nilipo nimepigwa na sijui niko wapi maeneo ya, na nalazimishwa kufanya interview kama mlivyoona kwamba interview mtu anaambiwa kwamba sema hivi sema hivi, kama mtu ambaye anataka kumzalisha msanii wangu. Pia kwa ndugu waandishi, nafikiri mtu akiitwa mwandishi wa habari tunafikiri kwamba yuko sehemu salama, lakini mwandishi wa habari Due kumbe sio mtu salama kabisa, na amezalisha Tasnia nzima ya vyombo vya habari kwamba kushirikiana na mtu ambaye ni mhalifu, mtu mwenye genge la kihuni, mtu ambaye alijiorganize kufanya tukio la kijambazi la kumteka mtu, mwandishi wa habari, mtu anatekwa, ananyanyaswa, anapigwa, mwandishi wa habari uko hapo. Nalani vikali na nitachukulia hatua, na nimeshafungua kesi juu ya Harmorapa na nitaenda mahakamani, nitashtaki mwandishi wa habari huyo na nitashtaki na media hiyo, kwa sababu kwanza wametumia jina langu kunitukana, na hela niliyompa msanii kwenda kufanya nyimbo wameichukua. Sasa kama Harmorapa kama Harmorapa amekosea, kuna vyombo vya sheria, kuna vituo vya polisi, ulitakiwa uanzie huko, sio kujifanya mbabe kuanza kumzalisha. Huyu ni mtoto mdogo, halafu isitoshe alikuwa yuko peke yake. Mwandishi wa habari huko pale, unachukua matukio, mtu anadhalilishwa, sio vizuri. Nalani vikali, nalani vikali kuanzia jeshi la polisi mpaka serikali. Naomba wachukulie hatua hili swala kwa jinsi ilivyofanya. Huyu mtoto ameathirika kisaikolojia, hatujui kiundani kwa sababu ni mtoto wa kiume. Kitendo kilichofanyika sio kizuri na lani. Kwa hiyo itafikia mahala mwandishi wa habari akimpigia msanii, tutashindwa kumpeleka msanii kwa sababu kumbe kuna dili ya mhalifu kushirikiana na mwandishi wa habari. Kwa hiyo mimi sipo kwa ajili ya mapenzi ya Harmorapa na mtoto wake, nipo kwa ajili ya kulani kitendo cha kinyama kilichofanywa na mwandishi wa habari, kwa sababu chanzo kikubwa ni mwandishi wa habari kumpeleka mtu mafichoni kwa ajili ya kupanga njama ya mtu kutekwa. Harmorapa ni mtoto mdogo, ana namba zake za simu, unaweza kumpigia ukaongea naye, unaweza kumpeleka polisi, vyombo vya habari, vyombo vya sheria vikachukua sheria zake. Umeelewa? Sasa acha Harmorapa alie. Harmorapa ameumia. Na nyinyi kama waandishi wa habari, naombeni mlichukulie kiukubwa na mlipeleke mbele. Lisio la kwamba la kuchukua hizi habari afu mkazificha. Hili swala ni baya. Hili swala hata mwandishi wa habari linaweza likakukuta. Chukulia kiundani, chukulia kiuzito swala la kutekwa na watu ambao watano, wa sita, saba, nane, tisa, wakakuweka chini mtu mmoja, alafu wakakulazimisha useme wanachokitaka wao, sio kwa matakwa yako. Ni usiku, ni Kinondoni, yuko peke yake, ana msaada, amenyang'anywa simu, amenyang'anywa hela, analazimishwa kufanya kitu na kuongea kitu ambacho yeye hakipendi. Wamefuta picha zake kwenye akaunti yake kilazima, wamefuta mambo yake makubwa, wamefuta mambo mengi, ana siri zake za kiofisi, ana mambo yake yote wameyafuta kwenye simu. Kwa hiyo mimi niko hapa, ndugu waandishi wa habari, naombeni mlibebe kwa uzito na mliongelee kwa uzito na mpaze vyombo vya habari vikiamua kulifikisha jambo mbele linafika haraka sana. Naombeni swala msilifumbie macho na lilaniwe vikali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB TV.